Msitu ni mkusanyiko wa uoto wa asili unaojumuisha miti na aina mbalimbali za mimea na nyasi ambazo huweza kuwa fupi au ndefu. Lakini pia waweza sema misitu ni mkusanyiko wa miti mingi katika eneo kubwa la kijiografia. Zipo aina mbili za misitu, kwa maana ya misitu ya asili ambayo huota yenyewe na aina ya pili ni ya kupandwa na binadamu. Kwa hapa nchini kuna misitu mingi kama Udzungwa uliopo Morogoro, msitu wa Minziro uliopo Kagera nchini Tanzania, ambayo inaelezwa kuwa ni kivutio kikubwa cha watalii. Maisha ya binadamu hutegemea mazingira yake yanayomzunguka katika kujikimu, kwani kupitia misitu mvua hunyesha na hivyo husababisha ustawi wa ongezeko la chakula kupitia kilimo. Makala yetu ya leo inaangazia misitu na umuhimu wake kwa jamii katika suala zima la hali ya hewa, ambapo mtaalamu wa misitu kutoka msitu wa Minziro ambao ni safu ya misitu ya Kongo anaeleza namna msitu huo unavyosababisha uhifadhi wa maji katika mto Kagera na faida zake.
Uwepo wa huu msitu wa hifadhi ya mazingira Minziro ni unasaidia uwepo wa mto Kagera, kwa maana ya kwamba mto Kagera ukishajaa maji wakati wa mvua, maji yake yanatapikia katika hifadhi ya mazingira asilia Minziro, na mvua zikishaisha sasa kwamba mto Kagera kina kimepungua, yale maji yaliyotapikiwa katika msitu yanarudi tena katika mto Kagera. Kwa hiyo unaonyesha kabisa kwamba huu msitu ni wa umuhimu zaidi na zaidi, kwa maana ya uwepo wa msitu wa hifadhi ya mazingira asilia ya Minziro unasaidia uwepo wa mvua za mara kwa mara, kama tunavyojua kwamba msitu ni chanzo cha maji na ni chanzo cha mvua.
Kama ilivyoelezwa, msitu ni chanzo cha mvua, lakini pia inaweza kusababisha mabadiliko ya tabia nchi katika eneo husika. Utakumbuka majuma machache yaliyopita, Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini ilitoa taarifa huishwa ya mwelekeo wa mvua za masika Machi hadi Mei, ikimaanisha uwepo wa mabadiliko ya utabiri walioutoa Februari 2022 ambao ulieleza uwepo wa mvua kubwa, huku akieleza sababu kubwa kuwa ni mabadiliko ya tabia nchi yatakayosababisha upungufu wa unyevunyevu katika ardhi.
Tulitarajia kwamba maeneo ya kaskazini mwa nchi yetu yangepata mvua za wastani hadi juu ya wastani, lakini kwa sasa utaona kuna mabadiliko hususan katika maeneo ya pwani yetu ya kaskazini, kwa maana ya mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, lakini pia maeneo ya mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara na baadhi ya maeneo ya mikoa ya Mara, Simiyu na Shinyanga. Kwa sasa maeneo hayo yanatarajiwa kupata mvua za chini ya wastani hadi wastani.
Daily News Digital inazungumza na meneja ofisi kuu ya utabiri wa hali ya hewa Tanzania TMA Samuel Mbuya kujua namna misitu inawasaidia katika kutekeleza majukumu yao.
Swali lako kuhusiana na umuhimu wa mazingira katika hali ya hewa, tunafahamu kwamba misitu ni sehemu muhimu ya mazingira na misitu ina mchango mkubwa sana katika kutengeneza hali ya hewa ya eneo husika, hususan tunapozungumzia hali ya hewa ya muda mrefu ama tabia ya nchi ya eneo husika. Misitu inasaidia katika kutunza unyevunyevu kwenye udongo na pia kusafirisha unyevunyevu kutoka kwenye udongo kwenda kwenye anga kwa njia ya mvukisho kupitia kwenye majani ya miti na mimea mingine ambayo inafanya sehemu ya misitu. Sasa ili mzunguko wa hali ya hewa kwa maana ya kunyesha kwa mvua na hatimaye tena kurudi kwa unyevunyevu angani na kunyesha tena kwa mvua katika eneo husika uweze kuwa endelevu, basi tunabidi tuwe na misitu ya kutosha ambayo imetunzwa vizuri ili tuweze kuwa na uendelevu wa unyeshaji wa mvua katika eneo husika. Lakini pia misitu ina mchango mkubwa katika kupunguza kasi ya upepo katika eneo husika, na hii pia husaidia mvua kuweza kunyesha kwa kiwango kikubwa katika eneo ambalo linakuwa lina misitu ambayo imehifadhiwa vizuri. Lakini pia katika masuala mazima ya ongezeko la joto duniani, misitu ina mchango mkubwa katika kuhakikisha kwamba Yetu inakuwa na joto ambalo ni himilivu kwa mifumo mingine ya hali ya hewa, lakini pamoja na maisha ya viumbe hai hapa duniani. Katika masuala mazima ya hali ya hewa, tunapozungumzia misitu, tunaona kwamba misitu inasaidia pia kupunguza ongezeko la hewa ukaa katika anga ambayo tunajua ina athari katika kumong'onyoa ile tabaka la ozone, ambapo likimong'onyoka basi linasababisha kuwepo kwa ongezeko la joto duniani, na ongezeko la joto duniani litaenda kuleta mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi katika maeneo mbalimbali duniani. Na mabadiliko hayo tunaweza tukaona katika masuala yafuatayo. Kwanza, kuongezeka kwa vipindi vya ukame kwenye baadhi ya maeneo, wakati mwingine kuongezeka kwa vipindi vya mvua kubwa na mafuriko katika baadhi ya maeneo. Kwa hiyo hiyo ni michango muhimu ambao unahitajika kutokana na mazingira kwenye swala zima la hali ya hewa.
Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania imekuwa ikitoa tabiri za hali ya hewa kila siku, ikilenga kumsaidia Mtanzania kurahisisha shughuli zake za kila siku pamoja na kuepuka majanga ambayo yanaweza kutokea panapokosekana taarifa sahihi. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital na mimi ni Zaituni Mkwama.